Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.
Kwenye show yako ya taarifa na maarifa inaitwa madini.com, na hii inasikika kutoka hapa Mikocheni, Dar es Salaam mpaka sehemu ulipo wewe, na najua kuna watu wengi sana wanaisubiri hii. Christina Shusho anasema nipe macho, na haijalishi wewe una imani gani, ni Mkristo, ni Muislamu, ama labda unaabudu mizimu kama ndugu yangu Yeriko Nyerere, ama labda hauna dini kabisa, lakini kitu ambacho pamoja tutakubaliana ni kwamba kuna uumbaji, kuna vitu ambavyo tunaviona vimeumbwa. Unaweza ukafeel uumbaji upo. Sasa kama kuna uumbaji, inamaanisha kwamba pia aliyeviumba yupo. Nazungumzia muumbaji yupo, na kama muumbaji yupo, maana yake ana akili kubwa sana, na sometimes inaenda zaidi ya huu mwili au ama vitu tunavyoviona. Ndio maana tunahitaji macho. Mabibi na mabwana, nimeanza na hii ngoma kwa sababu hiyo, kwa sababu leo tunakwenda kukufungua macho ambayo ni zaidi ya mwili, macho ambayo wachache sana huwa tunayaona, na ndio maana karibu sana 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 kwenye session inayofuata, scene namba 1, live na G, na utaenjoy wageni nilionao hapa.
Hii ni madini.com live na G.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com.
Roundup.
Okay.
Oh yes, live na G hii inapigwa live, na hapa ndani niko na watu wawili ambaye mmoja nitakuwa naye baadaye, lakini mwingine niko naye muda huu. Namzungumzia kwanza upande wangu wa kushoto namuona Raz Mtamaduni. Raz, mambo vipi?
Fresh.
Okay. Raz, tutakuwa live leo kwa mara ya kwanza. Tunaifunga mwaka, utapiga picha linaanza live.
For sure.
Kuna uoga unausikia?
Hapana.
Okay. Yes, lakini mabibi na mabwana, kwa heshima na taadhima naomba nimkaribishe tena yule ambaye tukifanya naye session huwa watu wana appreciate na kusema ni zaidi ya session ya radio, Cosmass Madulu, mtaalam wa saikolojia na malezi. Karibu sana.
Asante, asante.
So, last time mvua ilituzuia lakini haikuweza kutuzuia kufikisha ujumbe kwa watu, na moja ya kitu ambacho kimesababisha nikakuita hapa Cosmas, nikakualika ni hiki ambacho ulikisema hapa, naomba tujikumbushe.
Ni hatari zaidi ya akili iliyoelimika ikibebwa na roho mbaya, na ndicho kinachoiua Afrika.
Rudia tena.
Akili iliyoelimika ikibebwa na roho mbaya ni zaidi ya bomu.
Na tunazo nyingi.
Moja kwa moja. Ndio maana nakwambia lazima mtu hawezi kuwa mzuri tu, lazima awe na combination ya chakula cha nafsi, roho na mwili.
Na sasa hivi tunakula junk food, tunalisha mwili junk food, digital.
Tunalisha hata nafsi. Nafsi pia zinalishwa junk food.
Yeah.
Kitu cha kwanza nasema ukitaka kuishi maisha marefu, cha kwanza kuchunguzwa ni tabia.
Yeah. Yeah.
Tabia ndo zinakata maisha ya watu.
Yeah.
Kama unataka kufa haraka, wewe acha tabia, ishi kwa tabia ya ovyo ovyo, kwa sababu tabia ndio ikupeleka kwenye ngono, tabia itakufanya ule ovyo ovyo, tabia itakufanya usipumzike. Yani it's behavior.
Itaharibu, itaathiri sehemu zile tatu zote.
Kila kitu. Moja kwa moja.
Just tabia.
Ukitaka kuishi vizuri, maisha marefu, chunguza hiyo tabia. Mengine mwachie Mungu. Ukitaka kuishi vizuri, tumia akili yako vizuri. Na ukitaka kufanikiwa ukiwa kijana, jitambue.
Yes, kwa hiyo ni utambuzi ambayo ni macho ya zaidi ya hizo sehemu tatu. Sasa mada ya leo ambayo nataka niizungumze, ama ambayo leo nataka tujadili ni namna ya kulisha roho na nafsi zetu ili mwili usiteseke bila sababu.
Yeah.
Brother Cosmas, kabla hapa nilikuambia hichi kitu tunakuja kujadili, na moja ya kwa nini tunajadili hili ni kwa sababu tunaishi sana kwenye ulimwengu wa mwili.
Ndio.
Lakini kuna hizi sehemu za mbili, nafsi na roho, ambazo ni sehemu zetu pia.
Ndio.
Niambie kwanza, nitafsirie kwa lugha rahisi kwa yule anayesikiliza, nafsi na roho na participation yetu kwenye mafanikio ama kufeli kwetu.
Hapa kwanza kabla ya kutoa tafsiri ni vizuri turudie kidogo kuhusu habari ya binadamu.
Okay.
Binadamu ni nani? Unajua tafsiri ziko nyingi. Mimi mara nyingi huwa situmii tafsiri za kwenye vitabu vya watu.
Yeah.
Ninasoma lakini natengeneza vya kwangu.
Yeah.
Kwa hiyo ninamchukulia mwanadamu kwa maana ya component ambayo ni ya muhimu zaidi, ambayo ni akili. Sasa akili unaivalisha mwili, unampata mtu.
Okay. Binadamu.
Lakini ndio ukichukua mwili ukauvalisha akili, huyo ni mnyama. Ndio maana mnyama kwake ni anakula nyasi ashibe tu ndio atulie.
Ulisema hiyo.
Mwanadamu hata akishiba anatengeneza hitaji lingine, kwa sababu yeye sio mwili, ni akili. Na akili ni uwezo ulioko kwenye ubongo Uwezo huo umeingiziwa taarifa kutoka kwenye mazingira, na taarifa hizo zimeingia huku kupitia milango ya fahamu.
Oh yeah, mitano hiyo.
Kwa hiyo ule mchanganyiko wa uwezo wa ubongo na taarifa zinazoingizwa kule kutokana na milango ya fahamu, huo mchanganyiko sasa ndio unaotengeneza kitu kinaitwa akili, na kinaonekana kutokana na uwepo wa vikwazo. Ndio maana mtu asiyeona vikwazo hana akili.
Ifafanue.
Ano, yani akili ipo, existence ya akili ni challenge kuwepo, zile changamoto kuwepo.
Okay.
Yaani unachokiita akili wewe ni uwezo wa mwanadamu kupambana, kupave, tengeneza njia kwenye maisha yani.
Unajua umeniambia kwa sababu issue ya akili, kuna issue tunazungumzia akili bandia hizi artificial intelligence.
Yeah.
Ni idea yake ni hiyo hiyo kwamba ni kitu ambacho kina solve tatizo.
Ndio.
Inaanza kwanza na tatizo.
Ndio.
Alafu huo mfumo ukizoea kusolve tatizo vizuri ndio akili inaitwa.
Ndio maana yake. Maana yake ni ukiona mwanadamu anaishi bila uwezo huo, ameshatoka kwenye sifa ya utu. Ingawa amevaa mwili, unanielewa? Kwa sababu akili ndio uwepo wake huo.
Oh yeah.
Bila hayo, hiyo haina sifa ya kuitwa akili.
Okay.
Akili. Kwa hiyo sasa unakuta uwezo huo ndani, ndio maana tunasema sasa huyo ni mwanadamu. Na tafsiri nyingine nyingi, ana nafsi, ana mwili, ana roho.
Okay.
Sasa kuna changamoto hapa kwenye hivi vyakula kwamba nafsi ya mwanadamu imetengenezwa na vitu vitatu pia.
Okay.
Kuna utashi, hisia na akili. Hivi vitu vitatu ndio vinaumba nafsi: hisia na akili.
Utashi, hisia kwa maana ya feelings na akili yenyewe ambayo ndio ile umetufafanulia hapo nyuma.
Akili ni sehemu ya nafsi, ila akili ikishiba ina uwezo wa kuathiri hisia za mtu.
Definitely.
Kwa hiyo sasa nafsi ina hisia, utashi na akili. Hiyo ndio nafsi ya mtu. Roho sijui ina nini, lakini pia mwili tunajua una seli, tishu, organi na mifumo.
Okay.
Ukiviweka pamoja umetengeneza mwili wa mtu.
Yeah, nilikuwa namsikiliza kuhusiana na roho, nilikuwa namsikiliza mwalimu mmoja anaitwa Sadhguru, ni mkubwa sana wa India, alikuwa anazungumzia issue ya roho. Alikuwa anasema roho ni kama energy ambayo utachagua wewe, inategemea wewe ni nani ndio utaivuta energy mbaya au nzuri. Ndio maana wanasema ikikatika ile nafsi huwa inauacha mwili. Kwa hiyo roho ni the energy inayotupush.
Sawa?
Sasa ina nini? Issue nyingine.
Ndio. Ya, kwa hiyo sasa ni vizuri kuyaangalia haya. Sasa kila eneo linalishwa kama tulivyosema.
Okay. Oh yeah.
Chakula cha roho ni imani.
Imani.
Anything you believe, chochote tunachokiamini kinakaa rohoni. Ndio maana kuna masuala ya imani ambayo akili haiyakubali.
Yeah. Okay.
Yaani kuna masuala ambayo yanawezekana tu kwa kuyaamini, ukafanyia analysis kwenye akili, unapotea. Hutaendelea kuyatrust.
Oh yeah.
Kwa sababu ni mambo ya rohoni ambayo hayahitaji logic, yanahitaji uyaamini tu kama yalivyo.
Lakini anaathiri ulimwengu wa mwili.
Na yanatokea kabisa, na yanaweza kutokea. Kwa sababu imani ina nguvu, sio mchezo, ni energy kama ulivyosema.
Yeah.
Una nguvu kubwa tu. Lakini pia mwili unatunzwa na lishe, kwa maana ya diet. Mtu ale vyakula ambavyo mwili wake unahitaji. Kuna tatizo hapo, watu wengi tunakula vyakula ambavyo miili yetu haihitaji. Unalisha mwili wako chakula ambacho mwili unahitaji. Kwa sababu hatuli tu kwa sababu ya kula. Unaelewa? Kwa mfano mimi mwili wangu ni mdogo mdogo. Sipaswi kula vyakula vinavyoongeza mwili. Vitatengeneza unnecessary. Kutakuwa na vitu ambavyo sio vya lazima. Kwa hiyo nakula chakula cha kunipa nguvu tu.
Credo nasikia. Okay.
Pamoja na mwili kuwa mdogo, lakini na uwezo mkubwa wa kutenda kazi. Kwa sababu ni mdogo wenye nguvu. Unaweza kuwa na mwili mkubwa usio na nguvu.
Yeah.
Unatakiwa kula chakula ambacho mwili wako unahitaji. Na hilo ni jukumu lako kujua. Sio kwa sababu una njaa, no. Na ninaona vijana, hasa vijana wengi wamepotea. Wanakula vyakula ambavyo miili yao haihitaji. Kisa tu labda ni kizuri mdomoni, kina ladha nzuri, harufu nzuri, anakula. Hajui kwamba ana spoil mwili wake. Chakula ambacho alitakiwa ale mtu mwenye miaka 70, 80, yeye ndio anakula kwa umri wa ujana, ambayo ni hatari. Kwa hiyo ni vizuri ulishe mwili kwa kuutunza. Lakini tunza roho yako kwa kuamini mambo mazuri. Unajua tunaposema roho, watu wanahusisha na dini.
Yes, na ndio maana nimeleta hii session hapa ili tuondoe kabisa hiyo no stereotype.
Hapana, kila mtu ana content, ana component ya roho. Hata usipoamini Mungu, unaweza ukaamini miti, sawa tu.
Mbona makabila fulani, mataifa fulani wanaamini mifugo, wanaamini Mungu wao ni ng'ombe, and they are doing, na wana maendeleo, wanaenda.
Exactly.
Kwa hiyo lazima imani, hakuna mtu anayefanya chochote duniani bila kuamini kwanza, hayupo. Hata angekuwa mwanasayansi anapoingia kwenye majaribio, anaamini ataweza. Hakuna mfanyabiashara yoyote unayemuona hapa Tanzania amefungua 5 star hoteli, ameanza biashara yoyote bila imani, hayupo. Kwanza unaamini ninachotaka kufanya kitafanikiwa. Imani hiyo. Ndio maana wasomi wengi wanafeli kwenye hayo masuala kwa sababu wanaweka hizo na analysis za kisomi, wakati mwingine zinagoma, inabidi uende kwa imani. Uamini tu nitaweza, nitafanya, and you do it. Kwa hiyo lazima uamini.
Okay.
Lakini pia roho na nafsi inatunzwa na maarifa, kwa maana ya knowledge.
Oh yeah. Okay.
Yaani mtu anapokwenda shule kwa maana ya kupata taaluma ya darasani ni sehemu ya maarifa. Ila sasa tulio wengi tunadhani ukipata taaluma ni maarifa. Hapana. Taaluma ni sehemu ya maarifa. Ndio maana kuna watu wasomi wasiowaelewa. Mtu mzuri ni msomi muelewa.
Unamaanisha nini?
Sikiliza nikwambie, msomi anafaa sana mahali penye utaratibu. Mwelewa anafaa sehemu yoyote.
Wow.
Msomi ni hana complicate mambo ahitajike. Mwelewa ana simplify vitu kutoa msaada. Kwa hiyo msomi mwelewa ndio anayetuletea manufaa Afrika. Tukiwa na msomi asiyomwelewa ni mtu ambaye ni mzigo kwenye jamii pamoja na taaluma yake. Unanielewa? Kwa kuna vitu kama hivyo vinamisi.
Naelewa sana.
Kuwa na msomi sio issue, lakini unatakiwa kuwa msomi mwelewa. Maana yake ni kwamba huyo mtu ana taaluma na maarifa vimechanganyikana.
Yes.
Kwa hiyo kama nilivyosema, mtu akiwa na taaluma halafu roho yake ni mbaya, ni hatari kuliko unavyofikiri. Hawa watu wote unaona wametembea, wamefanya magunduzi ya kisayansi ya nini, hawakutumia taaluma tu, walikuwa na roho, vitu fulani rohoni kwa ajili ya community. Wakaamua hata wengine kujitoa muhanga kwa ajili ya kufanya majaribio. Hiyo sio taaluma, hiyo ni roho.
By the way, Nikola Tesla yule aliyegundua umeme, alikuwa anataka kugundua umeme kwa ajili ya kusambazia dunia nzima.
Ndio. Sasa kwa hiyo ule msukumo wa kutaka kuihudumia jamii ndio unamfanya atumie taaluma yake vizuri kwa manufaa ya wengi.
Ilikuwa ndio idea yake. Yeah.
Na hiyo sifa haiji kwa sababu umesoma sana, hapana. Hiyo sifa inakuja kwa sababu umelisha nini kwenye roho yako.
Through malezi tuliyoongelea.
Malezi na tulivyosema malezi, na tukisema malezi sio familia tu.
Yeah.
Ujue hata mfumo wa maisha ya nchi unalea.
Exactly, tuligusia pia hilo hiyo.
Unalea. Kuna watu wametoka kwenye familia zao wakiwa vizuri, mfumo umewaharibu kwa sababu umewalea opposite.
Okay.
Yaani mfumo umekuja kukutrend, kukufanya wewe unatafuta mafanikio.
Nilidhani mlelee mtoto katika njia impasayo naye hata iacha mpaka atakapokuwa. Kumbe unaweza ukalelewa njia ipasayo, mfumo wa
Mfumo wa nchi ukakutoa kwenye msingi. Unatamani kuishi lakini huwezi kufika pale bila kuwa mwizi. Unatamani kufanikiwa, huwezi kufika pale bila kudokoa dokoa. Ni mifumo.
Naomba Brother Cosmas usiwaambie watu kwamba wanatakiwa hivi, wasio wakaelewa hivyo.
Mfano hapana. Yaani ni mfano wa maisha ambayo ni halisi kwamba sio lazima iwe hivyo, lakini inatokea kwamba mfumo unamtoa mtu kwenye ubora, unamuingiza kwenye situation inayo exist ili aishi.
Yeah.
Kwa sababu wanadamu tuko hivyo, sote tunataka kuishi.
Yeah.
Ukitaka kunifahamu mimi vizuri, gusa uhai wangu. Chochote kinachohatarisha uhai ndio kitadhihirisha my inner energy. Chochote kitakachogusa uhai ndio kinadhihirisha inner energy ya mtu yoyote. Kwa hiyo sasa sote tunataka kuishi.
Yeah.
Mfumo wa maisha ya watu kwenye nchi fulani unawalea. Ndio maana kuna watu wanatoka kwenye mataifa fulani unawaona wamelazimishwa na mfumo kuwa katika namna fulani hata kama hawaitaki. Ni mfumo umewatengeneza hivyo. Kwa hiyo wataleta manufaa hata kama hawakutaka. Nini? Mfumo. Kwa hiyo malezi sio swala la familia tu.
Yeah.
Yanaanzia huko kwenye familia, tumboni, mpaka kwenye community, jamii, mpaka nchi inakutengenezaje wewe. Kwa hiyo chakula cha nafsi ni maarifa. Kwa hiyo mtu mzuri anayefaa, ambaye hata kwa Mungu ni hakika atafika, ni yule ambaye analisha roho yake vizuri,
Okay.
analisha nafsi yake vizuri, na anatunza mwili wake vizuri.
Okay.
Kwa sababu ubora wa mtu uko kwenye mawasiliano ya hayo maeneo matatu.
Oh yeah.
Mtu anayekuwa mtu wa dini tu, hana maarifa, huyo hugeuka kuwa mfuasi na shabiki.
Mtu mwenye maarifa mengi hana chochote cha Mungu au cha kiimani kizuri kwenye roho yake, hugeuka kuwa hatari kwenye jamii.
Yeah.
Na mtu mwenye hivyo vyote viwili lakini hana afya njema havina faida.
Ase, nadhani yeyote ambaye unaisikiliza hii show muda huu unapata kile tunachokipata, na watu naona wametulia mpaka mpiga picha wetu cameraman huku Credo ametulia kimya anasikiliza haya madini, na bado tutaendelea kuyapata hapa. Hii ni show yako ya taarifa na maarifa, na nazidi kufanya hichi kwa sababu Brother Cosmas alituambia hatupotezi, kuna mtu atasikia siku moja na kinaweza kikambadilisha akaingia sehemu zenye maamuzi afu akabadilisha kitu. I hope una enjoy pia huko ulipo. Enjoy free soul ndio lengo letu bana. Tunarudi hapa dakika 0. Ni mziki mzuri, taarifa na maarifa. Naitwa Grayson Gideon, 88.1 East Africa Radio. Let's do this.
Oya, niambie.
Da. Hii ni madini.com live na G.
Yes, of course, nipo madini.com. Okay.
Roundup.
Yes, hii ni session maalum na ya pili ya Live na G, na tupo hapa na mtaalamu wa saikolojia na malezi Cosmass Madulu. Amekuwa anatutemea madini mengi sana, na Brother Madulu umeshatupa somo kuhusiana na jinsi gani ambavyo unaweza sasa ukalisha mwili, ukalisha nafsi, ukalisha na roho. Lakini kuna story ambayo nilisikia na nilikugusia pia kwamba tutaizungumzia hii hapa.
Yeah.
Hii ilikuwa inaanzia ni ya kidaktari, lakini ilikuwa inamaanisha kitu kikubwa kijamii na kisaikolojia, tutaiangalia.
Napenda kuutaarifu umma kwamba kuanzia tarehe 27 mwezi huu wa Oktoba tutakuwa na zoezi la upasuaji wa kibingwa ambao utafanyika kwa ajili ya kupunguza uzito na kufanya upasuaji rekebishi, yani cosmetic surgeries na bariatric surgeries. Hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania kufanya hizo operation ya upasuaji wa kupunguza uzito. Tukisema upasuaji wa kupunguza uzito, tunamaanisha kwamba kuna upasuaji ambao tunafanya kwenye tumbo ambao tunapunguza nafasi ya kuhifadhi chakula. Kuna aina tatu, tunaweza tukapunguza tumbo lenyewe tukakata kabisa sehemu ya tumbo tukaondoa, au tukafanya bypass. Bypass maanake unavuka sehemu ya kuhifadhia chakula, chakula kinatoka kwenye koo kinaenda kwenye utumbo mdogo moja kwa moja. Lakini na njia nyingine ya kisasa zaidi, bila kupasua sehemu yote ya mwili, kutumia ile endoskopia, unaingia mdomoni, unaenda ndani ya tumbo, tunashona, tunalifunga ile tumbo na kuwa na nafasi kidogo kabisa.
Imagine.
Vyote hivyo vitafanyika.
Haya, ukiangalia hayo ni mambo ya kidaktari kabisa. Lakini ukiangalia kinachofanyika ni kwamba tumbo inabidi lipunguzwe, maana yake akili yako imeshindwa, umeshindwa kucontrol unachokula, umeshindwa kucontrol everything, inabidi sasa ukafanyiwe hiyo shortcut ambayo ina side effects.
Yeah. Yeah, unalazimishwa ya. Yeah.
Na ndo tunarudi pale pale kwamba imefika mahali ni nafsi na roho zetu kuna tatizo kiasi kwamba tumefika hapo, mwili unapata haya matatizo. Ama ni kitu gani ambacho ulijifunza unavyoona huduma kama imeletwa Tanzania?
Unajua sio hiyo tu. Magunduzi yoyote ya vitu vinavyohusu wanadamu na maisha yao yanatengenezwa kusaidia, tuseme, sijui nitakosea, inaitwa akili zembe. Yaani ni kwamba watu wanataka uishi na uishi vizuri. Serikali inataka uishi na uishi vizuri. Ni madaktari wote nia yao ni hiyo.
Yeah.
Lakini sasa wewe umeshindwa, inabidi tukusaidie ili uishi. Yaani hapa ni kupambana kumsaidia mtu aishi kwa sababu kashindwa.
Yeah.
Sawa, wapo ambao ni kweli amejaribu imeshindikana, lakini wako ambao wengi ni kwamba wanashindwa. Kwa hiyo inabidi asaidiwe kwa kufanyiwa hizo process, na wengine hata na vitu vingine zaidi vinavyofanyika duniani ambavyo vinashangaza ni kwa sababu tu ya kukosa chakula sahihi cha roho na nafsi, hasa haya maeneo mawili. Analisha mwili, amesahau kwenye hili eneo, kwa anajikuta, kwa sababu ili mwili uwe salama inategemea nafsi na roho yako vina nini. Hivi ndio vinavyotunza mwili wa mtu. Tukisema kwa mfano, amesema ili uishi maisha marefu chunguza tabia. Haya ndio yanayosemwa. Tabia. Tabia iko controlled direct na nafsi yako. Nini unachoelewa kuhusu mwili wako? Unafahamu nini? Wewe mwenyewe mwili wako ulionao, ndio maana nasema wewe ni kijana unatakiwa ule chakula fulani, alafu unakula chakula ambacho sio chako. Unategemea nini? Unaanza kutengeneza mambo ambayo sio ya lazima kwenye mwili wako. Na ukisha yatengeneza yakakushinda kuzuia, sayansi inaingia hapo kukusaidia. Na ndio matokeo hayo sasa.
Lakini watu kiwajibika tukaishi kwenye hali halisi kulingana na mambo yetu yalivyo na namna ambavyo tulivyo na uelewa wetu ukiwa sawa, haya yatapungua.
Yeah.
Kwa sababu sio sifa njema ukisikia taasisi ya afya imekutangazia hivyo, sio sifa njema. Maana yake ni dalili kwamba kuna mambo ambayo sasa wanalazimika kuyafanya kwa sababu yapo na hayakuwa na solution. Hayakuwa na solution. Kwa hiyo sasa ni hatari. Ni hatari. Mimi nahuzunika hata nikiona tu na niambia umeongeza hospitali. Kwangu ni huzuni. Kwa sababu I know kwamba si dalili ya watu kuwa sawa, ni dalili ya watu kuwa na changamoto.
Uliniambia.
Sasa chochote ambacho kina challenge kinaniumiza. Uniambie kwamba nina hospitali moja nchi nzima alafu watu wako salama, nitaelewa. Ingawa dunia sasa imehama, sababu taarifa ni nyingi za mapungufu, kwa hiyo wengi tunaishi kwenye hali ya uoga. Na vya nafsi zetu wengi zina changamoto kwa sababu ya namna ambavyo maisha yamepinduka.
Okay.
Unakuta hata wakati mwingine mtu ana shida ya nafsi yake, halafu anautelekeza mwili. Kwa sababu hata ikitokea shida kwenye roho na nafsi, mwili ndio unakuwa wa kwanza kutolewa kafara. Yaani shida ya nafsi na roho, muhanga ni mwili. Na tunajuaje kwamba kuna shida kwenye nafsi yako na roho yako? Mwili ndio unaosema.
Yeah. Na display.
Unanielewa? Unaanza mwili ndio uwanja wa maonesho ya shida ambayo mtu kabeba. Mwili ndio uwanja wa maonesho. Utajua mtu ana tatizo baada ya mwili kukuonyesha kitu fulani, unanielewa? Utajua mtu ana shida ya afya ya akili baada ya mwili kukuonyesha jambo fulani kutokana na matendo yake.
Yeah.
Kwa hiyo mwili ndio uwanja wa maonyesho ya shida au wa vita iliyoko kwenye nafsi na roho ya mtu.
Yeah.
Unanielewa? Kwa hiyo watu wanapoonyesha shida hizo za mwili, wanatuambia wana matatizo kwenye nafsi na roho zao. Kwa hiyo hawatasaidika kwa kutibu mwili kama ambavyo daktari anaweza kusema. Hapo huondoi chanzo. Manake watazidi kuongezeka tu hata ungejipanga vipi. Unataka wasaidike, rudi kwenye chanzo. Wanaishije? Wamebeba nini kwenye nafsi zao kinachofanya wainjinie miili yao kwa staili hiyo mpaka hayo matokeo yatokee? Mambo haya yamewagusa nchi za Ulaya na Marekani huko wanazidi kuhangaika navyo.
Yeah.
Ni kwa sababu wameamini kwenye intelligence tu. Wameondoa mambo mengine ambayo yalikuwa muhimu kuwasaidia wao kutunza mwili vizuri. Ndio maana unaona mtu ana mwili wake ana utreat katika namna ambayo huwezi kuamini. Ni kwa sababu gani? Wanaamini kwenye, wanabase kwenye intelligence peke yake, ambapo mwanadamu hakuumbwa hivyo. Kuna vitu kiviignore vitakulipa tu. Na ndio maana wanapenda kusema nature haijui ujinga wala umaskini. Yeyote anayevuruga kanuni za nature kwa kigezo chochote lazima apambane na matokeo magumu. Kwa sababu hauna jinsi. Akili ni uwezo wa kukusanya taarifa nyingine nyingi zilizosambaa zikuletee solution. Kwa mtu mwenye capacity ya kucollect information nyingi halafu akadigest zimletee solution, huyo ndio tunasema ana akili.
Okay, Brother Cosmas, hii mada ni pana and I know hatuwezi kumaliza na muda unatukimbia hapa, tuna picha linaanza. Nataka nikuulize kitu kimoja. Kwa jinsi nilivyoangalia maeneo matatu ulivyotuambia, maana yake tuangalie sasa taasisi zipi zinawajibika nje angalau kuyagusa. Kuna shule naiona hapo, kuna dini zetu naziona hapo, alafu kuna labda ndo hao watu wa lishe and stuff. Kwa nini tuko kwenye kipindi ambacho tuko advanced kuanzia kwenye issue ya udaktari, tuko advanced kwenye information zinazotufikia kama watu, tuko advanced kwenye vitu vyote kuliko zamani, lakini ndo tuna matatizo mengi kuliko zamani?
Yaani ndio wanaweza kujiuliza kama yule alisema mbona wasomi wameongezeka na madili yamekuwa mengi. That's the same question. Kwa sababu ni kwamba kuwapa watu maarifa ya aina moja peke yake, kwa mfano ya taaluma, hauwasaidii. Huyo mwenye taaluma, hiyo taaluma yake imebebwa na nini ndani yake? Hicho ndio cha muhimu. Mimi nitafute taaluma ni sawa, lakini taaluma hiyo inaenda kubebwa na kitu fulani ndani yangu. Ni kipi?
Yeah.
Hicho ndicho hata kitaamua niitumieje. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi ambayo jamii inaacha na inazidi kuacha kwa kutafuta mambo yanayokuja juu ambayo yanataamuliwa matumizi yake na hicho ambacho kimekutangulia, msingi wa namna ulivyoishi, ulivyolelewa wewe.
Yeah. Yeah.
Na hata mpaka leo taarifa nyingi unazopokea wewe kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari ni zipi? Zinakusaidia kujenga eneo gani? Utakuwa salama kweli kwa kutegemea eneo moja tu? Kwa hiyo tunawajibika kama jamii kujifunza vitu tofauti tofauti, hasa vinavyojenga hayo maeneo tofauti.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuwa na mtu anayeshinda kanisani au msikitini peke yake na hajui vitu, anageuka kuwa shabiki wa dini yake tu. Hata mwili wako unahitaji chakula, yeye anaenda kwenye maombi.
Unanielewa? Kwa mfano nitatafsiri, samahani. We are not, hatukuumbwa kutegemea miujiza. Tumeumbwa kutegemea kanuni. Miujiza inafanya kazi pale kanuni zinaposhindwa. Lakini ukiwa na watu wasio na maarifa, watalazimisha na kudanganywa waishi kwa kutegemea muujiza, ambapo wala sio mpango wa Mungu.
Okay.
Ndio maana nakwambia sasa, unapokuwa na maarifa yatakusaidia. Ndio maana unatoa maarifa na taarifa. Mtu mwenye maarifa sahihi, wakati sahihi na taarifa sahihi, lazima maisha yasogee.
Exactly.
Sio kwamba yanasogezwa, anayasogeza kwa sababu anayapush.
Wow.
Nanielewa? Sasa wengi wana maarifa, taarifa hawana. Au kama ana maarifa basi yamelala kwenye msingi mbovu. Kwa hiyo kinachokuja kipya cha teknoloji cha kisasa kinamyumbisha. Anajikuta na msingi A, anaishi maisha B. Kwa hiyo ni confusion, hawezi kwenda mbele.
I say, natamani tungeendelea na hii session lakini ni lisali moja lenye vitu vingi, na Brother Cosmas, nashukuru sana kwa muda uliotumia hapa na kuja kutupa haya madini. Please, kwa dakika 2, kuna kijana anakusikiliza sasa hivi, anataka kujua ni jinsi gani ambavyo anaweza akajua asipotee kwenye hivi vitu, anaweza akabalance vipi, aweze kubalance rohoni, kwenye nafsi yake ili aweze kuusaidia mwili wake usiteseke.
Ni chakula anacholisha huko. Mungu amekupa senses, milango ya fahamu.
Okay.
Hayo ni madirisha ya kuuendea ulimwengu. Na ukumbuke duniani yako mambo mengi, sio yote yapo kwa ajili yako.
Oh yeah. Yeah.
Jenga uwezo wa kuchagua tu kile unachokihitaji ili ujue kinakupeleka wapi na ni kwa nini.
Yeah. Yeah.
Amua maamuzi sahihi, wakati sahihi, mahali sahihi.
Oh yeah.
Chagua marafiki unaowahitaji, sio unaowapenda. Kuna watu unawapenda lakini hauwahitaji. Kuna watu unaowahitaji lakini hauwapendi. Andamana na watu unaowahitaji, sio unaowapenda. Life will open up na utashangaa mambo yatakayotokea. Asante.
Amen, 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 amen. Hii ni show yako ya taarifa na maarifa, nisiongeze chochote cha zaidi. Asante kwa kila ambao unaifuatilia. Najua una feel hiki ambacho mimi pia nakifeel, kwa sababu ni sehemu ambayo hata mimi huwa najifunza. Baadaye nikirudi hapa itakuwa ni picha linaanza na tutakuwa tumemalizana pia na Cosmass Madulu, mtaalamu wa malezi na saikolojia. Asante Nairobi.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.